Jana tulipata hitilafu za watu 7. Hao watu walisombwa na maji, lakini katika ile hali ya kusombwa na maji walikuwa watu 7. Hao watu 7 wakawa mzee mmoja na wanawake 6. Hao watu tuliangalia tuwasaidie, lakini wakakataa. Niliingia mara mbili. Hiyo mara mbili sasa kuingia, wakasema wao hawataki kusaidiwa. Nikauliza kwa nini? Hii maji itawasomba. Wakasema hapana. Sisi hatutaki kutolewa nini? Hatutaki kutolewa kafara. Mimi nikawauliza, ni mimi nawatoa kafara ama ni nyinyi mnajitoa? Wakasema hapana, ni nyinyi, ni wewe unataka nini? Kutotoa kafara. Sasa katika hiyo hali, sasa mimi nikatoka. Nikiwa pale sasa ng'ambo ile, nikaitwa tena nikaambiwa niwarudie. Ile kuwarudia nikarudi tena mahali wako. Kwanza wakanituzi wakaniambia, wewe toka hapa. Wewe mtu mchafu sana. Unataka kututoa kafara. Sasa katika hiyo hali mimi nikarudi. Kutoka hapo nikakaa, niliporudi ng'ambo ile nikamaliza kama dakika 10, maji ikaongezeka. Sasa kutoka hapo hiyo maji ilikuja safari moja hapo, wakafunikwa. Ile kufunikwa tukakimbia na mto. Tukakimbizana na wao, hatuwaoni. Ni usiku na waonekani. Sasa ndio hali ikawa hivyo. So sisi hatukuwa na otherwise.
Niulize swali.
Uliza.
Wewe uliona kama wako sawa ama walikuwa wamekunywa ama?
Hakuna mtu alikuwa, hakuna mmoja. Juu hao watu mahali walikuwa wametoka, walikuwa wanatoka sherehe. Hakuna hata hakuna mwenye mmoja alikuwa amekunywa. Hawakuwa walevi.
Ilikuwa kama saa ngapi?
Ilikuwa kitu saa 3 hivi ya usiku. Sikujua mahali walikuwa wanatoka. Juu sasa wale wengine sasa wale wameachwa hawakusema. Hawakusema mahali walikuwa wanatoka. Kwanza ile kustuka hao wengine sasa wamestuka. Hawakuwa na wanataka kuongea.
Asante.